Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha Maisha ni Maono. Msimulizi wako kwa leo ni Thomas Makeja Nyenzeku. Nimekuwa nawe tangia mwezi Mei na nitaendelea kuwa nawe siku hadi siku zinavyokuja, nitaendelea kuwa na wewe. Kwa leo ningependa niangazie jambo muhimu kabisa ambalo limeonekana kuwa ni kikwazo kwa wengi kushindwa kuishi ndoto zao. Wanakuta watu wengi sana wamejiwekea mambo mengi, lakini utashangaa watakuwa wakiendelea kusema yale yale mambo bila kuyatimiza. Unahisi ni kwa nini? Kuna nguvu fulani ambayo inawazuia kuishi ndoto zao ambazo walikuwa wamejiwekea. Moja ya jambo ambalo naenda kuliongelea kwa leo ambalo limekuwa ni kikwazo sana kwa watu wengi wameshindwa kuishi ndoto zao ni ile tabia ya kughairisha mambo. Tunaposema kughairisha mambo tunamaanisha unakuwa umepanga jambo lakini unashindwa kutekeleza lile jambo kwa wakati. Na ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana. Watu wengi sana walio na malengo yao ukifuatilia wanashindwa kuyatimiza ni kwa sababu walighairisha. Walikuwa na mipango lakini walishindwa kule kuanza. Unajua kuanza huwaga ni kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa na ni kazi ngumu sana. Wengi huwaga wanashindwa hapo. Lakini ukifanikiwa tu kuanza, na kuhakikishia ndugu msikilizaji na mtazamaji, step zote zinazofuata zinakuwa ni nyepesi sana kama mtu umeshaanza. Lakini kama haujaanza unaendelea kuongea ongea tu kwamba siku moja nitafanya hiki, siku moja, siku nyingine nitafanya hiki, au kesho nitafanya hiki. Kama haufanyi unaongea, usitegemee matokeo mazuri. Moja kwa moja utaangukia kwenye tabia ya kughairisha mambo. Wazee wengi sana ukiwauliza maswali mengi, ni kitu gani unakijutia, watakwambia asilimia kubwa ni vile vitu ambavyo waliwahi kuvifikiria katika maisha yao lakini hawajavifanya mpaka muda umewaishia. Muda umewaishia na wamezeeka, hawawezi tena kuvifanya hivyo vitu. Ndio maana wanajutia. Kwa hiyo kughairisha mambo ni kitu ambacho mara nyingi watu wengi sana wanakijutia hapa duniani. Lakini mwandishi mmoja wa kitabu aliwahi kugusia hilo jambo la kughairisha mambo. Aliandika kanuni moja inayojulikana kama 18 40 60. Unahisi hii kanuni ilikuwa na maana gani? Maana yake ni ndogo sana. Mara nyingi mtu anapokuwa na umri wa miaka 18 huwa anajiuliza watu watasemaje. Kila analofikiria kulifanya lazima afikirie tena na watu wengine kwamba watamwonaje, watamfikiriaje. Ndio maana ya 18, 18, 40, 60. Lakini baada ya huyo mtu kufikia umri wa miaka 60, miaka 40 sorry, anagundua kuwa hakuna mtu aliyekuwa anamfikiria wala aliyekuwa anamuwaza kipindi alipokuwa na umri wa miaka 18, alipokuwa akiogopa kufanya jambo ambalo alikuwa amejipangia. Anakuja kugundua ni kwamba hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anamfikiria kabisa, kumbe ni yeye tu, ilikuwa ni hofu yake. Lakini miaka 60, ile 60 iliyoko kwenye kanuni yetu ambayo ni 18, 40, 60, maana yake ni nini? Mtu anapokuwa na umri wa miaka 60 anagundua kwamba amechelewa, na wakati mwingine hawezi kuyaishi yale ambayo alikuwa amejiwekea alipokuwa kijana. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kuanza kutafuta njia nyepesi ili aweze kuyaishi yale ambayo alijiwekea akiwa kijana, na anajua kabisa hapa muda umeshamwishia. Na mara nyingi utakuta watu kama ni watumishi wa serikali wanaanza kujiingiza kwenye mambo ambayo sio mazuri, wanaanza kujiingiza kwenye ubadhirifu wa fedha, wanajiingiza kwenye mambo ya ufisadi. Ni kwa sababu wanataka kulipiza ule muda ambao waliupoteza walipokuwa na miaka 18. Lakini kughairisha ni kitu ambacho kimekuwa kikiwasumbua wengi sana hapa duniani, sio Tanzania tu, almost in dunia nzima.